Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Ahibati fillah, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema kuna kitu kinanisumbua sana katika moyo wangu, mara kwa mara yananijilia mawazo mabaya na waza ni mtukane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni ipi hukumu ya kisheria kutokamana na mawazo kama haya, na ni ipi dawa ambayo kwamba iliyo mzuri ambayo inaweza ikanisaidia mimi kwa kuniepusha kutokamana na mawazo kama haya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhi sail, ama kuhusiana na suala lako hili, aliwahi kuuliziwa Bin Bazi rahmatullahi alayhi suala kama hili, akasema ya kuwa asli ya mawazo kama hayo ambayo kwamba yenye kumpitikia bin Adam, fikra mbaya mbaya zenye kumpitikia bin Adam mara kwa mara, asli yake ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake juu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa amewanyanyulia kalamu pindi anapompitikia mmoja wetu fikra kama hizi, haandikiwi madhambi madamu hajazifanyia kazi, hajayazungumza mawazo kama hayo kwa ulimi wake na hajayafanyia kazi kwa vitendo vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuandikii madhambi wala hambebeshi uzito wa mawazo kama hayo. Na uthibitisho wa jambo hili ni mapokezi ya hadithi iliyokuja kutoka kwa Bukhari rahmatullahi alayhi, kutokana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jalla tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal au takallama bihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asumulie Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaondolea uzito umma wangu kutokamana na yale mawazo ambayo kwamba mabaya mabaya yenye kutembea katika nafsi za binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyanyulia kalamu, hawaandikii madhambi wala hawabebeshi uzito wa mawazo kama hayo madamu hawajayazungumza kwa kupitia ndimi zao na hawajayafanyia kazi kwa kupitia vitendo vyao. Madamu ni hadithi ambazo kwamba zenye kutembea na ni mawazo tu yenye kutembea katika fikra na katika moyo bin Adam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamchukulii bin Adam. Na masahaba walikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mawazo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ni wasiwasi ambayo kwamba sheitani anamsukumia bin Adam. Masahaba walipomuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na dawa ya jambo kama hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa wakati wote atakapokuhisi mmoja wenu fikra kama hizi zimemjilia mbaya, basi aseme amantu billahi wa rusuli, nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake, na aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ninajilinda na ninatafuta ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shaitani ambaye mwenye kunishawishi katika nafsi yangu. Asema Mtume sallama, yote atakayekusema hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumuondolea. Na yeye asema Mtume sallama ajaribu kuondoa mawazo yake katika sehemu ile na ayapeleke katika sehemu ya khairi. Haya ndio majibu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaagizia, bali hii ndio dawa ambayo iliyobainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule ambaye kwamba mwenye kuhisi katika nafsi yake ya kuwa anawaza mawazo mabaya mabaya, imma kwa upande wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa upande mwingine wowote ule, madamu ni mawazo tu yanajiri katika moyo wake, hajayafanyia kazi na hajayazungumza, basi habebeshi uzito wake mawazo kama hayo tu. Suluhisho lake ni akimbilie kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati ule ambapo kwamba atahisi ya kuwa yamemjilia mawazo hayo, akimbilie kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema amantu billah, nimemwamini Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusulihi, na vile vile nimewaamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yata'awadh billahi minash shaitani rajim, aombe hifadhi kutokamana na shaitani almal'un kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha ajaribu kuondoa fikra yake na mawazo yake katika uchafu ule na ayaelekeze mawazo yake na fikra zake katika sehemu ambayo kwamba iliyo mzuri, imma kwa kuwaza akhira, imma kwa kuwaza utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwaza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake na ihsani yake ambayo kwamba anayemfanyia masaa 24 kwa kule kumpatia pumzi za bure anazivuta Anavuta pumzi masaa 24 bila ya kulipishwa hata shilingi. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba atakaniwa awazi katika kipindi kile ili apate kuepukana na fikra na mawazo mabaya mabaya. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee ugonjwa kama huo, na kila aliye na shida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee shida zake. Hakika yake ni muweza Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.